Kwa wale wenye pesa zao, mwisho wa mwaka ni muda mzuri sana wa kwenda vacation. Na kwa wale wenye fedha nyingi zaidi, vacation sio hapa nyumbani, vacation ni nje ya nchi. Na hiki amekifanya Jux ambaye amekwenda vacay huko Kuala Lumpur, Malaysia, ambako amekwenda kuanza mwaka mpya 2020. Na by the way, yeye alikuwa kwanza kwanza kuona mwaka, kwa sababu wao wanakuaga kwanza, nchi za Asia zinaanzaga mapema kabisa zinauona mwaka mpya, alafu sisi inakuwa bado. Kwa hiyo alishare good news ya kuona mwaka 2020 wakati sisi huku tukiwa bado hatujauona. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo, angalia hoteli hii aliyofikia, kuna sehemu amepiga hii picha na kusema million dollar view, yani view fulani hivi unaona magorofa ya Kuala Lumpur. Wenzetu bana, miji imejengeka kwelikweli, bata kama lote. Angalia hii hoteli ambayo anatembea hapa kutoka katika ngazi, angalia hiyo decor, yani utafikiri si uko wapi. Kwa mtazamo wa hizi video ni maisha mazuri, happiness kama kawaida, lakini tatizo lipo kwenye comments. Comments za mashabiki kwa kweli nadhani zinamharibia hata mood ya picha yenyewe ama video yenyewe, kwa sababu comments kikweli zimejaa kejeli kutoka kwa mashabiki ambao wanamkejeli kutokana na ujio wa Rotimi na Vanessa Mdee hapa Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba siku ya mkesha wa mwaka mpya Vanessa na Rotimi walitumbuiza katika kiota kiitwacho Velisa Kawe Beach, na show yao ilikuwa ni sold out, imefana sana. Mashabiki wanamkejeli Jux wakimwambia kwamba amekimbia mji, kwamba amemkimbia Rotimi. Ukiweza kupata nafasi ya kwenda katika hizi post zake akiwa Kuala Lumpur, utaona jinsi ambavyo wanamkejeli. Sidhani kama ni jumbe ambazo anazifurahia, lakini mashabiki wa Tanzania ndio walivyo. Yani sometimes mimi sitamani kwa kweli kuwa maarufu kama kina Jux hivi, kwa sababu the pressure is too much. Haya maneno ambao wanaambiwa kikweli too much. Nitakusomea message kama 20 hivi ambazo nimezikusanya uone ni kwa kiasi gani Jux anapitia kipindi kigumu kutokana na comments ambazo mashabiki wanamwambia katika peji yake. Shakira S Zaroho anasema Rotimi Rotimbilio, amecomment tu hivyo. Omi ameandika kaka lipua limekuja Tanzania, anamaanisha kwamba baadhi ya mashabiki wanamtania Rotimi pua yake. Dada T anasema Rotimi babalao. Nimo Ahmad anasema Rotimi amekaa huko kwenu, nadhani yuko nje ya Tanzania. Sonia Zotunga amecomment akisema umeshamuona shemeji yetu wa taifa Rotimi? Miss Mrutu, hivi unajua Rotimi yupo Tanzania? T Latifa ameandika umemkimbia Rotimi. Command Cynthia ameandika there is a meeting in my bed, ndio ngoma tunayosindikiza Jux nayo Malaysia. Wimbo wa Rotimi unaitwa In My Bed. Angalia kejeli hiyo. Huyu anasema, anaitwa Nki hiyo, anasema aisee wa Tanzania shikamoni, sio kwa kumwandama Jux hivi, mshasahau na yeye ana Thailand wake. Rais wa Buza anasema Jux muoga akamkimbia Rotimi. Haruna Benjamin, kaka kuna ugeni nyumbani, fanya urudi. Skolati anasema hata mimi Jux I would have run away, kwamba hata mimi ningekimbia. Nadi Business, mji wa moto. Sadenya, bora ulivyokataa ofa ya kwenda Kigoma, maana huu ugeni ungekukuta upo kwenye ardhi hii ya Tanzania, ambulance ingebidi ikae karibu na wewe 24 hours. Veronica anasema ulitingisha kibiriti kiko full. Helman Helen anasema Rotimi dume la maana kwa Queen V Mane yupo Bongo, halafu amependezeana na Davi Bala, halafu Rotimi hana maneno mengi. Maya Zedong, Rotimi ana roho nzuri kakuletea mkeo. The Finest Tami, hivi wifi yuko wapi? Mbona siku hizi mwenyewe tu? Malikia Ombea, umemwona Rotimi kaja ukaamua kukimbilia Malaysia. So imagine, yani angalia hizi nimechagua chache tu, lakini comments nyingi kikweli ni hizi ambazo zinamkejeli Jux. Sijui anazichukuliaje, lakini kama ningekuwa mimi Jux kikweli zingenikata sana. Lakini kile ambacho watu hawajui ni kwamba Vanessa na Jux waliachana kwa kukubaliana wote, na Jux yeye mwenyewe alisema katika mahojiano ambayo alifanya nchini Kenya, akasema anamkubali Rotimi pia kwa sababu amekuwa akimfuatilia pia kupitia Power. Kwa hiyo kwa hilo yeye amesema haoni kama ni kitu kinachomsumbua kwa sababu watu wameshaachana na waliachana muda mrefu sana, na wao waligundua kabisa kwamba sisi hatuendani, tumeshindwana kwa sasa, kila mmoja amekuwa na labda priority tofauti. Kwa hiyo tukubali tu kwamba Mapenzi yamekwisha, mapenzi yamekufa kabisa. Kwa hiyo Jux yeye mwenyewe pia hata katika interview hajawahi kumsema vibaya Vanessa, kuonesha kwamba kumove on kwake kunamuumiza. Lakini kile kilichopo pia ni kwamba ukipita katika peji zao, peji ya Jux na peji ya Naika, tunafahamu ni girlfriend wake, utagundua kwamba picha zao za pamoja wamezifuta. Hamna picha tena zile za vacation walipokuwa wanaenda mbugani, walipoenda Iringa na sehemu zingine, ama Naika alivyokuwa anakuja Dar es Salaam, zile picha yuko na wifi yake, hakuna hizo picha tena katika peji zao. Kwa hiyo hiyo kwa wengi wametafsiri kama huenda there is trouble in paradise, kwamba huenda hawa watu wawili tayari penzi lao limekwisha. Not confirmed, lakini hizo ni dalili ambazo zinaonekana, kwa sababu hakukuwa na haja ya watu hawa kufuta picha zao, kwa sababu walipostiana picha nyingi sana na kuoneshana mahaba mazito, lakini picha hizo hazipo. So kama ilivyokuwa kwa Vanessa na Jux walipoachana miezi 8 kabla ya kusema ukweli, kama imetokea kwa Jux na Naika, basi tusitegemee kuona wanasema kabisa kwamba guys tumeachana na vitu kama hivyo. Siku hizi watu wanaachana kimya kimya tu. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.